Juu.
Raise up your hands.
Baba, katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus, I bless you right now.
Baba, kwa jina la Yesu, Na naomba sasa,
Thank you for this amazing, amazing time.
Tunashukuru kwa muda huu, tunajishusha mbele yako,
We humble before you and we invite your Holy Spirit to be with us.
Tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi.
Let your word be powerful.
Njia yako ikuwa na nguvu,
Let your word be powerful.
Neno lako ikuwa na nguvu, Na nguvu kwa kila mmoja wetu, Iwe na nguvu kwa kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Be powerful to everyone. Be powerful to everyone. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you for this time.
Asante kwa muda huu, na tunajua
And we know and we acknowledge your presence.
na Tunatambua uwepo wako.
Without your presence, nothing can done.
Bila uwepo wako hakuna kitu kifanyika.
Thank you, Lord.
Tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana Yesu.
Thank you, Jesus. Pigia Yesu makofi.
I clap for Jesus.
Ninazo dakika 5 za kusema, dakika 15 za kusema.
I have 4 minutes to talk. I have 15 minutes to talk.
Kuna kitu cha muhimu nataka nikufundishe.
There is something special I want to teach you.
Nataka unisikilize kwa makini.
I want you to listen to me carefully.
Kitu hiki kitakusaidia kwa sababu kitu Mungu alichonitia
This thing will help you. Because something God has called me for is to pray for people, is to open people.
ni kuombea watu, ni kufungua watu, Na ndio maana nilikwambia mwanzo, mahali hapa tunaomba.
That's why I told you earlier, this place We pray.
Kwa nini tunaomba?
Why we pray?
Kwa sababu ndio wito wangu wa kufungua waliofungwa.
Because that's my calling. To free those who are bound.
Kila mtu ana wito na kila mtu kuna kitu anasimamia.
Everybody has a calling. Everybody has something he stand for.
Kwa hiyo hata mimi
I also
nasimamia kufungua watu.
I stand for freeing people.
Furaha yangu ni kuona watu wanafunguliwa.
My happiness to see people are being free.
Furaha yangu ni kuona watu wanapona.
My happiness is to see people are healed.
Furaha yangu ni kuona watu wanaokolewa, wanatoka kwenye dhambi, wanakuwa watakatifu.
My happiness is to see people are saved, coming from sins and getting holy.
Wasio na ndoa wanapata ndoa, wasio na kazi wanapata kazi, walio wagonjwa magonjwa yanawaachia.
Having no marriage, get marriage. Having no works are getting work. Being sick are getting well.
Huo ndio wito wangu, lazima tuelewe.
That's my calling. Yeah, we must understand.
Nataka nikufundishe somo linalosema
I want to teach you a lesson.
kwa muda mfupi sana. Somo linasema dhabihu,
A lesson is concerning
nguvu ya dhabihu,
the power of sacrifice.
nguvu ya dhabihu, nguvu ya dhabihu.
The power of sacrifice. The power of sacrifice.
Kuna watu mnasikia kwa habari ya dhabihu,
There are people are hearing about sacrifice,
lakini huenda ulikuwa hujui nguvu ya dhabihu,
but maybe you don't know the power of sacrifice.
huenda ulikuwa hujui uzito wa dhabihu.
Maybe you don't know the weight of sacrifice.
Watu wengi mna matatizo, watu wengi mna vifungo, watu wengi mnateseka.
Many have problems. Many have bonds. Many are get in problems.
Mkitambua nguvu ya dhabihu,
If you know the power of sacrifice, you must be free.
lazima utafunguliwa. Kitabu cha Malaki sura ya 3
The book of Malachi, third chapter,
kuanzia mstari wa 8.
from the verse of 8.
Nitasoma hapo tu mstari wa 8.
I read that verse 8 only.
Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, nataka unifuate taratibu na utanielewa.
Kwa mfano kanyamaza hapa. Unaona hapa kanyamaza. Sasa hapo
Kiswahili cha kisasa inasema 3:8, Biblia inasema,
akinyamaza kidogo.
je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hata hivyo mnaniibia mimi. Lakini mnaniuliza tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu.
Malachi chapter 3, verse 8. Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithing or offerings.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini nakufundisha kwa habari ya dhabihu?
Why I teach you about offering sacrifice?
Watu wengi wanapishana Mungu na Mungu katika eneo moja.
Many, many people are passing by God at one thing.
Wanapishana na Mungu kwenye swala la sadaka.
They are passing by God but on the something concerning sacrifice and offering.
Na ndio maana kati ya kitu shetani alichofanikiwa
That's why on the thing Satan has succeeded
ni kuwafanya wanaomfuata na kumwamini
is to do for those who are following him.
wanakuwa watoaji
They are sacrificing people
kwa nguvu, sio kwa kutaka.
by power. Not they are forced, not at their own will.
Lakini kila siku nimekuwa na kusisitiza, Ya kwamba sadaka ya kweli inayoleta baraka mbele za Mungu
But That a true sacrifice that brings a blessing for God
ni sadaka inayotoka ndani ya moyo wa mtu,
is an offering comes from the heart of a man, without being forced, without being planned for.
pasipo kulazimishwa, pasipo kupangiwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu tulichosema kinasema mnaniibia zaka na dhabihu.
On the book we read, it says, you are robbing me, the offerings and sacrifices.
Sitaki nijikite sana kwenye zaka, ila nataka nijikite sana kwenye dhabihu.
I don't want, I will enter deeper in sacrifice.
Lakini kabla ya kujikita kwenye dhabihu,
Before entering deeper in sacrifice,
lazima nikufundishe kidogo kwa dakika mbili kuhusiana na zaka.
I must about offerings,
About tithe.
Unaona?
about tithing.
Ni hapa na
Lazima ujifunze kuhusiana na zaka.
You must learn about tithing.
Wengine wanasema ni sehemu ya 10.
Rather, they say that it is a 10% of what you have.
Nataka nikwambie wewe unayenisikia na uliyeko mahali hapa, kama unazitaka baraka za Mungu Baba, lazima ujifunze kutoa zaka.
I want to tell you who are listening and you who are here. If you want the blessings of the Lord, you must learn to give a tithe.
Lazima ujifunze kutoa fungu la 10.
You must learn to give off for a tenth.
Lazima mapato yako 10% ulete mbele za Bwana.
The 10% of your accumulations you must bring for God.
Ziko sadaka nyingi kwenye Biblia, zote ni hiari,
There are many offerings in the Bible. They are all in free will,
lakini kwenye zaka
but only in tithing,
ni lazima.
the free will is not
Ni lazima.
it's a must.
Ni lazima.
It's a must.
Ukitaka Mungu akupandishe, ukitaka usikaukiwe,
If you want God to raise you up, if you want not be empty,
ukitaka baraka zitiririke kwenye maisha yako, lazima uwe
if you want blessings to be in your life,
Unaona hapa video.
mwaminifu kwenye fungu la 10.
you must be faithful in giving a tithe.
Yaani mtu atakuwa
Lakini kanisa la leo
But a new church of today,
akae katikati
tunao wezi wengi sana.
there are many robbers.
Hata wewe unayenisikia ni mwizi.
Even you are listening, you are a robber.
Kwa nini ni mwizi?
Why are you a robber?
Kwa sababu hutoi zaka.
Twende.
Because you are not giving a tithe.
Si hapo nakuelekeza.
Mungu anayekupa nguvu, Mungu anayekuwezesha, hataki vitu vingi.
The God who gives you a power, He don't want many things.
Yeye anataka katika mapato yako toa 10% tu.
He wants only your accumulations, only 10% of what you have.
Na ndio maana niko hapa nikwambie zaka.
That's why when you give an offering,
Achukua.
Mimi niko makini.
I am very,
Ninajua ni nani anatoa na nani atoe.
I know who is bringing and not bringing.
Kwa hiyo wakati mwingine ukinisumbua mchungaji, niombee mambo yaendi sawa,
So other times when you call me to pray for you,
nitakwambia ukweli kwamba wewe hujarogwa, wewe ni mwizi.
I will tell you the truth that you are not bewitched, you are a robber.
Kwa sababu huwezi ukawa mwizi ukazitegemea baraka.
Because you cannot be a robber and depend on blessings.
Na Mungu alivyo anaanza kukupima kwa kidogo.
And God, as He is, He started to test you in a little.
Baraka za Mungu haziji kwa wingi.
The blessings of God have not come at large quantity at once.
Kila aliyefanikiwa alianza taratibu.
Everybody succeeded, they started a little.
Mungu anaweza kaanza kwa kukupa 20,000
God can start by giving you 10,000 and see if you bring a 2,000.
ili aone kama utatoa 2,000 zaka. Ukishindwa kutoa zaka kwa shilingi 20,000,
If you fail to give a 2,000 as a tenth,
hata ukipata milioni 10 huwezi kutoa.
if you get a 10 million, you cannot bring an offering.
Watu wa Mungu wanaonekana ni maskini.
Offering. The people of God are seen as poor.
Watu waliompa Yesu maisha yanaonekana hawafai.
The people who are give Jesus Christ, they are
Wanaishia kunena kwa lugha na kukemea mapepo.
they end up speaking tongues and casting devils.
Lakini maisha ya kiuchumi ni magumu.
But their life in prosperity is very hard.
Kwa nini ni magumu?
Why it is very hard?
Kwa sababu hawajajua kanuni ya kuteka baraka za Bwana.
Because they don't know the way to take the blessings of God.
Kama unataka Mungu akusaidie unayenisikia, lazima uwe mwaminifu kwenye kutoa zaka.
If you want God to help you who are listening me, you must be faithful in giving a tithe.
Hakuna baraka nje ya kutoa.
There is no blessing out of giving.
Sizungumzi kutoa kwa kulazimishwa.
I am not talking about giving by not your will.
Ukishaona sadaka inalazimishwa, maana yake haina baraka.
If you are forced to give an offering, you may know that there is no blessing.
Biblia inasema moyo wako usinungunike unapomtolea Bwana sadaka.
The Bible says that your heart don't be in worry if you give a tithe.
Tena Biblia inasema mnapotoa muwe na moyo ufurahi.
If the Bible offer, your heart must be happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ameniambia nitaomba na wote ambao mmekuwa mkila zaka.
That's why today God has told me, I will pray for everyone who have been eating the tithe.
Sitakulazimisha kwamba uje nikuombee.
I will not force you to come here for me to pray for you.
Ila tu nitakapofika wakati nikasema wote ambao hamumtolei Mungu kwa uaminifu njooni, lazima mje.
When the time comes, I ask you to come forward and you must come.
Ila ukibaki huko utabaki na laana yako.
If you remain there, you will remain there as a curse.
Kwa sababu Biblia inasema mmelaaniwa ninyi na taifa hili lote.
Because the Bible says you are cursed, you and your nation.
Sio mimi nayesema, ni Biblia.
It's not I, it's a Bible.
Na ndio maana mtu asiyetoa zaka
That's why the Bible will not give a tithe.
na kweli amemwamini Yesu, Kufika sehemu akamiliki pesa ni ngumu sana.
And he believes in Jesus. That if you reach a point, he gets imposed by God.
Kila fedha atakayoipata itapita mikononi mwake kama upepo.
Every man he gets, he pass through his hands.
Kwa nini itapita kama upepo? Kwa sababu haina ulinzi.
Why? Because that money will go away because it's no protection.
Fungu la kumi maana yake ni ulinzi wa uchumi wa mtu aliyemwamini Mungu.
A tithe, it means a protection for a man who believes in God.
Unapotoa fungu la kumi maana yake madeni hayatakuwa sehemu ya maisha yako.
If you give a tithe, it means debts will be not in your life.
Na ndio maana watu wengi wanasema tunatoa zaka lakini madeni bado yanatuandama.
That's why but our debts are in our life.
Uwaga ninasema hapo kutakuwepo na mambo mawili.
I say that in that place there are two things.
Jambo la kwanza, huenda utakuwa hutoi zaka kamili, kwa sababu Biblia inasema leteni zaka kamili.
One thing, tithing. Because the Bible says that you bring a full offer tithing.
Au kama unatoa kamili lakini huoni matokeo, manake madhabahu unayotoa sadaka au zaka huenda itakuwa na shida,
If you bring a full tithing and do not see results, it means that altar is not good.
kwa sababu madhabahu ya Mungu wa kweli ipo ili kubariki watu.
Because the true altar of God is there to bless people.
Na ndio maana kama umetoka huko umelaaniwa, mahali hapa hakuna laana, mahali hapo utabarikiwa.
That's why if you come from anywhere being cursed, here there's no curse, you'll be blessed.
Hii madhabahu haijui kulaani mtu, inajua kubariki watu.
This is not only to bless people.
Na huu ndio uungu wa Mungu aliye hai.
That is the goodness of God who is alive.
Na ndio maana kuambia utakapoona mtumishi anasimama na kulaani, maana yake hapo kutakuwepo na tatizo.
That's why stand and curse. It means there is a problem there.
Ninachojua ni kitu kimoja, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
What I know is one thing. Our battle is not upon the flesh and blood. It's upon the principalities and powers and demons and spirits in the realm of our spirit.
Vita yetu ni ya kiroho.
Our battle in the spirit.
Kwa hiyo hata kama naona vita, mimi nitashughulika kiroho.
So if you are see battles, I will deal in spiritually.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mnasema hatujawa?
Faithful in bringing tithing.
Tutaomba pamoja.
We will pray together. Coming out of that tithing,
Nataka tuzungumze kwa habari ya dhabihu, sacrifice.
we talk about sacrifice, but tutazungumza habari ya dhabihu.
Nataka tuzungumze kwa habari ya dhabihu.
We talk about sacrifice.
Watu wengi wanajiuliza dhabihu ni nini?
Men ask themselves what about sacrifice? What is it?
Dhabihu ina tafsiri nyingi sana.
Sacrifice has many definitions.
Dhabihu ina maana pana sana.
The sacrifice has many meanings.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana nikakwambia upande wa giza umefanikiwa sana.
That's why I tell you, on the side of darkness, I have been succeeded a lot.
Kinachompa mtu nguvu mbele za Mungu
What gives a man power before God?
au kinachoimarisha agano kati ya mtu na Mungu
What a connection between God and man or covenant is a covenant.
ni dhabihu. Dhabihu ni nini?
A sacrifice. What is a sacrifice?
Dhabihu ni zaidi ya kutoa.
A sacrifice and a sacrifice is beyond offering.
Ni zaidi ya kutoa. Tunapozungumza dhabihu, naweza kusema ni kutoa hatari.
When we talk about sacrifice, I can say that it's giving, it's a dangerous giving.
Dangerous giving. Ni kutoa hatari.
It's a dangerous giving.
Tunapozungumza dhabihu, maana yake ni kujitoa mwanga.
When you are talking about sacrifice, it means that to give all.
Tunapozungumza dhabihu, maana yake ni kuyatafuta majibu
When you talk about sacrifice, yeah, it means that seeking answers by all powers.
kwa nguvu zote. Tunapozungumza dhabihu, maana yake ni kumlazimisha Mungu akusikie.
When you talk about sacrifice, it means to force God for him to hear you.
Biblia inazungumza kwa habari ya dhabihu.
The Bible talks about sacrifice.
Tutaangalia mifano michache kutoka kwenye Biblia.
We look for
Ukiangalia kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6,
on the book of Thessalonians, of Exodus.
Mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasema wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani tumtolee dhabihu Bwana au kwa upanga. Ukisoma hizi habari za wana wa Israeli,
Where we go, we read about this news about Israelites.
Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa,
When God wanted to bring others from the land of captivity,
aliwaagiza watoe dhabihu.
he ordered them to bring sacrifice.
Alimwambia Musa, mwambie Farao awape ruhusa wakanitolee dhabihu.
He told Moses that tell Pharaoh that he must raise my people to bring me sacrifice.
Ukiendelea kusoma vizuri Biblia mbele,
If you continue reading carefully the Bible,
tunaona walipokuwa wakimtolea Mungu dhabihu,
you will see when they are offering sacrifice before God, God talked with them,
Mungu akasema nao, akawaambia muda wenu kukaa utumwani umeisha.
told them that there were time to be in captivity is over.
Sauti ya Mungu ilikauka miaka 400 na kitu.
The voice of God was not there in 400 years.
Walikaa utumwani miaka 400 na kadhaa,
They were in captivity in 400 years and above.
lakini sauti ya Mungu ilikuwa haijatokea.
But the voice of God had not come.
Mungu alipotaka
God wanted to take them from captivity.
Aliwaambia nendeni mkatoe dhabihu.
Told them, go and offer a sacrifice.
Wakati walipokuwa wanatoa dhabihu, Mungu akasema nao.
While they were offering sacrifice, and God took with them.
Dhabihu kazi yake ni moja,
A sacrifice, one, it's of one thing.
au zinaweza zikawa kazi mbili au tatu.
It has two or three works.
Kazi ya kwanza ni kufungua mlango uliofungwa.
One work of sacrifice is to open the door which has been closed.
Ukitaka kufungua mlango uliofungwa, ni lazima ujifunze kutoa dhabihu.
If you want to open the door which has been closed, you must learn to give a sacrifice.
Na ndio maana milango ya wana wa Israeli ya kutoka utumwani ilikuwa imefungwa, lakini Mungu alipotaka kuwatoa aliwaambia watoe dhabihu.
That's why the doors of Israel were closed. But when he wanted to bring them out, he told them to give sacrifice.
Walipotoa dhabihu, Bwana akasema nao kwa habari ya kutoka.
When they offer the sacrifice, God talked with them.
Najua kuna watu hapa, kuna mambo mnayashughulikia muda mrefu, lakini hayo mambo hayajapata majibu.
I know many people are here and you are things bothering you, and those things has no answer.
Umeyaombea kwa muda mrefu, lakini hayo mambo hayajapata ufumbuzi.
You have been praying for those, but those things has no solved out.
Ninachotaka nikwambie, jifunze kumtolea Mungu dhabihu.
I want to you must learn to give a sacrifice.
Jifunze kumtolea Mungu dhabihu.
You must learn to give some good sacrifice.
Na ndio maana kila ibada naita watu mahali hapa, zile tunazoletaga sadaka ni dhabihu, dhabihu yako mbele za Mungu.
That's why every I call people here, and that sacrifice. That is a sacrifice for you before God.
Na ndio maana wakati Mungu ananipa ujumbe kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tutakapokuwa na meza ya Bwana,
That's why when God was revealing this to me, every Sunday of end month of month, when we'll be having a Holy Communion,
tutakuwa tunaandaa dhabihu zetu
we will be preparing our sacrifices
ili tuwe washindi na tutoke kwenye shida.
so that we can be victorious and come from problems.
Lazima tutembee tofauti na wengine wanavyotembea.
We must walk in a different way like others are walking.
Na ndio maana huwezi ukaenda kwa shetani, kwa mganga wa kienyeji kwa maneno.
That's why you cannot be to a witch doctor.
Wanaenda kwa waganga, wanabeba vitu.
Those who are going to witch doctors, they carry something.
Vile vitu ni dhabihu.
Those things are sacrifices.
Wanapeleka dhabihu.
They bring sacrifices.
Wanapobeba kuku ni dhabihu.
When they carry chicken, they are sacrifices.
Wanapobeba fedha ni dhabihu.
When they carry money, they are sacrifices.
Wanakwenda kuisemesha mizimu.
They are going to talk with idols.
Wanakwenda kusemesha mashetani.
They are going to talk with demons.
Penye sadaka shetani anatokea.
Where there is offering, Satan is happy appears.
Penye sadaka Mungu anatokea.
Where there is offering, God appears.
Unaweza ukaomba sana, ila kama hujajifunza kumtumikia Mungu kwa dhabihu na kwa sadaka zako,
You can pray for Lord. But if you are not learned about sacrifice, you can stuck where you are.
unaweza ukakwama hapo ulipo. Kuna matatizo mengine yanahitaji maombi mengi.
There are problems, other problems don't need much prayers.
Kuna matatizo mengine yanahitaji ujue namna gani ya kujituma mbele za Bwana.
They only want you, your efforts before God.
Kwa kiwango utakachojitoa mwanga,
How much you offer yourself before God.
ndicho kiwango Mungu atakachokutazama.
That's how God will see you.
Wangapi mnanielewa? Ndio maana waga naita nasema, njoo ujiungamanishe na agano la Bwana.
That's why I call people and say, come and connect yourself with the covenant of God.
Hii ni Mungu aliniambia, na sijawahi kuifanya popote ambapo nimefanya huduma, ila Mungu aliniambia kwa sababu nahudumia watu wenye matatizo mengi mengi,
This one is God who revealed it to me. And I do my work of God. But God told me, because I do for people who are main problems.
ili tutoke moja kwa moja kwenye vifungo vya giza,
For us to come out of that bonds of darkness,
ni lazima tujifunze kutoa dhabihu.
we must learn to give a sacrifice.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo,
When you read the book of Genesis,
ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2, Biblia inasema, kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaka umpendaye, uende katika nchi ya Moria, umtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
when the book of Genesis,
Sema amen. Kwa tafsiri nyingine, dhabihu ni nini?
on other words, what is a sacrifice?
Dhabihu ni kutoa kile usichotaka kukitoa, lakini Mungu anakitaka.
A sacrifice to offer that which you are not willing to offer, but God wants it.
Kwa kawaida usingelitoa, lakini unalazimishwa kutoa na Mungu.
In common conditions, you could not offer it, but God wants it.
Sio mwanadamu wala sio mtumishi anayekulazimisha kutoa,
It's not a man or a man of God who is forcing you to give,
ila unasikia moyo unakuambia lazima utoe,
but your heart is forcing you to give.
na penye dhabihu pana majibu.
So where there's sacrifice, there's answer.
Utakapoona msukumo Mungu anakuambia fanya hivi,
When you hear something forcing you in your heart,
maana yake kuna kiwango Mungu anataka kuchukue,
it means there's a place God wants to you to be there.
maana yake kuna hatua Mungu anataka kupeleke.
There is a step God wants you to go.
Mungu alipotaka kumbadilisha Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham kwa Kiswahili,
When God wants to change Abraham, Abraham was called,
lakini Mungu akataka abadilishe kutoka kuwa mtu wa kawaida awe mtu mkuu.
but God wants to change him from being a common man to be a great one.
Alipotaka ampandishe kiwango, Biblia inasema akamtokea, akamwambia anamtaka Isaka.
When he wanted to lift him up, the Bible said that he received him and told him that I want Isaac.
Kwa kawaida Ibrahimu alikuwa anamtaka Isaka
In the common sense, Abraham wanted Isaac and wanted not to offer him.
na alikuwa hataki kumtoa, lakini kwa sababu sauti ya Mungu alisikia, ikamlazimisha kutoa.
But He heard the voice of God. He was forced to give, bring Isaac.
Ibrahimu akaisikia sauti ya Mungu.
And Abraham heard the voice of God.
Hata sisi tutakapokuwa tunakwenda kufanya ibada za dhabihu, ni lazima tuyaombe masikio ya kimungu yapate kusikia,
Even as we are going to do a service of offering, you must ask for the earrings of God to hear.
kwa sababu dhabihu haitolewi kwa mapenzi ya mwanadamu.
Because a sacrifice don't give by the will of a man.
Dhabihu inatolewa kwa mapenzi ya kimungu.
A sacrifice given by the will of God.
Sikiliza nikwambie, naongea na kijana wangu mmoja yuko Marekani
Yesterday I was talking with a man in America.
ambaye amefanya yote haya feni zinazopepea vyote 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 vyombo vyote.
He has done all this. We offered everything you see here.
Sio mzungu, ni Mwafrika.
It's not a white man, it's a black man.
Na mwaka huu kati ya mwezi wa 12 wa kwanza atakuja.
On this year, at December, he'll be here.
Kama ametoa hela ndogo si chini ya milioni 60.
If I offered a little man, it's about 6 million.
Lakini ni mtu huyu.
But he's the one man.
Bwana asifiwe. Kawaida sio kwamba ana matumizi na hizo pesa,
Commonly, it's not as if there's no uses of that money.
ila kuna kitu anakisikia kinamwambia fanya.
But there's something he hears that he's telling him do.
Na mimi usiku nikamwambia, kwa umri ulionao miaka 24, ukija kufikisha miaka 40 lazima utakuwa bilionea kwa jina la Yesu.
And that at your age you have at 24 years, when you reach at 40 years, you must be, and I know it's not as if I'm encouraging him,
Sio kwamba namfariji, ila najua yeyote aliyehusika kwenye kazi ya Mungu, Mungu hawezi kumwacha.
but I know every man who was offered before God, God cannot leave him.
Kuifanya kazi ya Bwana,
Whoever give himself for God, God can.
Bwana hawezi kumsahau. Soma kwa habari za Kornelio alivyokuwa anatoa sadaka zake, alivyokuwa anasaidia watu, ilimlazimu Mungu kutoka mbinguni akashuka akaenda kumwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Bwana.
We read about Cornelius, who was giving offering for God. When he was helping people, it made God to come from heaven and came before Cornelius. Your offering and sacrifices have been reached before God.
Hii ina maana kwamba tunapoomba tusiombe maombi matupu.
It means when you pray, you should not pray only prayers.
Ni lazima maombi yaendane na sadaka zetu.
Prayers must go with our sacrifices.
Wakristo wengi wanajua kuomba lakini kutoa hawajui.
Many Christians know to pray, but not know to offer.
Niko hapa nikwambie kwa jina la Yesu, ukitaka baraka za Mungu Baba, ni lazima ujifunze kumtolea Mungu.
I'm here to tell you in the name of Jesus. If you want the blessings of the Lord, you must learn to offer before Him.
Ni lazima ujue kutoa maisha yako kwa Bwana.
You must learn to offer your life before Him.
Ndipo utakapotengeneza anga lako la uchumi, wala hutakwama kwa jina la Yesu.
That's why you are learning. You must do not stuck in Jesus' name.
Kila utakachokigusa kitafanikiwa.
Everything you touch will be prosperous.
Hata ukiwa na mtaji mdogo, Bwana ataukuza.
Even if you have a small capital with God.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatajirika.
You will be rich.
Katoa mpaka akasema sasa nahisi nimeishiwa.
He offered and reached at the point that I am done here.
Zimeisha.
My strength is over now.
Ila sijawahi kumlazimisha toa.
But I had not never forced him to offer.
Nilimwambia tuna joto.
I told him that we have a hot condition.
Akaniuliza feni ngapi, nikamwambia 7.
He asked how many francs, I told him 7.
Shilingi ngapi, nikamwambia.
How much? And I told him.
Akamaliza. Umeme wangu unakatika.
I told him that electricity went down.
Akaniuliza generator shilingi ngapi, nikamwambia.
He went how much? He offered.
Mtu kama huyu huwezi kulingana naye.
Such a man, you cannot be with him.
Yuko hatua nyingine.
He is on another level.
Biblia inasema Mungu hana upendeleo.
God says that he has no.
Unapoona mwingine anatendewa, maana yake kuna siri anaijua.
When you see something, how did you do that you are given? There is a city they know.
Hata mimi ni mchungaji.
Even I am a man of God.
Sio kwamba sadaka unazotoa na kula zote.
It's not as if that you offer, I eat all of them.
Na mimi natoa.
I do give.
Natoa zaka,
I do give a tithe,
lakini natoa sadaka zangu kwa watu.
and I give an offering to other people.
Ninajua nguvu ya kubariki ni kubarikiwa.
I know the power of blessing is to be blessed.
Ukitaka Mungu akutendee, watendee na wengine.
If you want God to do for you, do for others.
Kwa hiyo sikufundishi maneno matupu,
I do not teach you empty words.
ila nakufundisha maisha nayoyaishi.
I teach you what I live in.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wangapi mnahitaji baraka za Mungu?
Blessings of God.
Kama unazitaka baraka, jifunze kutoa dhabihu.
If you want the blessings of God, learn to do sacrifices.
Watu,
That's why every service I call people, come, come forward.
njoo njoo njoo. Nina maana yangu sana, kwa sababu kuna watu wengine hapa vifungo vyenu vimetokana na sadaka.
I have my own meaning because there are people here. You are bound from sacrifices.
Ndio maana nikikuangalia ninakwambia lete sadaka, ninakuwa na maana yangu.
That's why when I see you and I tell you bring offering, I have my meaning.
Na wakati mwingine mtu ataniuliza shilingi ngapi, nitamwambia hiyo mimi sijui wala linihusu.
The others will ask me how much. I tell him I don't know about that.
Nenda na moyo wako na Mungu wako, utajua Mungu anakuambia nini.
Go with your heart and your God. You will know God is telling you what.
Maana yake kuna mateso na matatizo,
Because there are problems are
kuyasemesha kwa maneno hayatoki.
to talk with them only with words cannot go away.
Kila siku naombea mapepo,
Every day I pray out of demons.
unasikia anasema tulipewa kuku hatutoki.
You will hear them telling you that we are given chicken, we are not going away.
Ni bora ukarogwa kivingine,
It's better for you to be witched in other ways.
ila sio mtu ambaye anakupeleka kwa mganga na anatoa sadaka kwa mganga.
Not for a person to bring you on witch doctors and offer offering.
Sadaka kawaida huwaga inafuatilia maisha ya mtu,
An offering run about after the lives of people.
huwaga inasema, huwaga inazungumza, huwaga inyamazi.
It talks. It talks. It's not remain silent.
Na wewe ukitaka maisha yako yainue yatoke chini yaende juu, ni lazima utambue kuyasemesha.
If you want to lifted up, you must know how to talk with your life.
Wangapi mnanielewa?
How many understanding?
Kwa hiyo kila Jumapili ya mwisho wa mwezi na meza ya Bwana
So every Sunday, when we will be having a Holy Communion,
tutakuwa na dhabihu maalum.
we will be having a special sacrifice.
Hiyo dhabihu unaiandaa kutoka nyumbani, unamwambia Mungu, kupitia dhabihu hii naomba ikaseme na maisha yangu.
That sacrifice, you must prepare it from home. You tell God, through this offering, let it talk with my life.
Nataka nikwambie, Yesu hayuko tu kwa ajili ya kutoa mapepo.
I want to tell you, Jesus is not only there to cast out demons.
Yesu yupo kwa ajili ya mambo yote unayoyajua.
He is there for everything you know.
Kama ni baraka kwa Yesu zipo,
If our blessing they are in Jesus.
kama ni amani kwa Yesu ipo.
If it's peace in Jesus.
Kila kitu unachokitaka kwa Yesu kinapatikana.
Everything you need in Jesus is accomplished. And
Ulize mwenzako una shida gani?
I said,
Una mahitaji gani?
what do you want?
Mwambie kwa Yesu yanapatikana.
In Jesus, they are full. Hello.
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 Siku moja mtu mmoja hapa, nilikuwa namwombea baba mmoja, alileta sadaka,
One day, one person here, I've been praying for one man. He brought an offering.
alileta dhabihu.
He brought a sacrifice.
Wakati ameishika,
When he was in his hand, the demons at his home and village
ile mizimu ya kwao ikaanza kusema, kwa kweli tunamwachia, hatumtaki tena.
said that we are losing him.
Nikaiuliza kwa nini amezunguka sana na ametoa sadaka afunguliwi?
I asked why is him going different areas and not be open or free?
Mashetani akasema wachungaji wengi ni wapenda pesa.
And the demon said, many pastors like money.
Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanamjua na hela, walikuwa wanampangia kiwango.
And because they knew him that he has money, they were forcing him to bring a certain offer, money.
Kuna sehemu alishatoa milioni 5,
There's a place he offered 5 million, but his problem did not go away.
lakini tatizo lilibaki pale pale. Yale mapepo yanasema Mungu wenu apende hayo mambo.
Those demons said that your God does not want those things.
Nikaiambia kwamba sana paka mafuta na maji anavyo.
I told them that he is using oil and water,
Mapepo yakacheka sana,
and those demons laughed a lot.
yakasema sisi hatuwezi tukatoka kwa maji wala mafuta,
Those demons said that they cannot go away by anointing oil or water.
ila kwa hiki ulichokifanya hatumtaki tena, tunamwachilia.
But that this one which you have done, we do not want him, we are releasing him.
Na siku hiyo hiyo ndo kawa ni ukombozi wa yule mtu.
At that day it was his deliverance.
Mpaka leo amekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza.
Until today he is liberated from darkness.
Niko mahali hapa nikwambie, lolote unaloliona lililo gumu, chochote unachokipitia kilicho kigumu, ukisemesha dhabihu yako vizuri mbele za Bwana, tatizo linasikia.
Everything you see at the hard thing, everything you pass through as it's hard. When you that thing hears, it cannot hear from prayer.
Linaweza lisisikia kwenye maombi, linaweza lisisikia kwenye kufunga, lakini ukigusa dhabihu lazima tatizo litazungumza kwa jina la Yesu, kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
It cannot hear from fasting. But whenever you touch a sacrifice, that problem must stay in the it must go away in your life in Jesus' name.
Jifunze kuwa mtu wa dhabihu.
Learn to be a man or woman of sacrifice.
Ukiwa mtu wa dhabihu, maana yake agano Bwana.
When you are a person of sacrifice, your covenant is good, is strong for God.
Ibrahim alikuwa ni mzee, ana mtoto mmoja.
Abraham was an old man. He had only one son.
Mungu huyo huyo anamtaka.
And God wanted that one son.
Lakini Ibrahim alitambua jambo moja, ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
But Abraham knew one thing, that the nation and everything occupied are the work of the Lord.
Ukisoma kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, ukisoma Psalms 24 verse 1,
Ukisoma Zaburi 24 mstari wa kwanza.
utaona kwamba Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
You see, the Bible says that a nation and everything occupied are of the Lord.
Ukishalitambua hilo kwenye maisha yako, wala hutakuwa na shaka kumtumikia Mungu.
When you know that in your life, you should not have worry about working for God.
Ibrahimu akajua mtoto nilipewa na Mungu,
So Abraham knew that this son I have got from God.
wacha amchukue japo roho inauma.
Let him take him even though my heart hurts.
Dhabihu ya kweli inaumiza moyo.
The true sacrifice hurts your heart.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi mnanielewa?
Are you understanding?
Dhabihu moyo unatoa unauma.
A true sacrifice hurts your heart.
Nataka nikupe ushuhuda mfupi,
I want you to give you a little testimony.
ushuhuda wa kweli.
A true testimony.
Hata kuna mtu alikuwa ananikumbusha juzi, atakuwa ananiona
The person put in remembrance of something.
Mara ya kwanza nafika katika jiji la Mbeya,
When I reached that city of Mbeya,
nilipokelewa na mtu mmoja kwa dada yangu, anamjua mjomba.
I was received by one person.
Kwa hiyo nikawa nakaa pale, lakini yule mtu ni mtumishi wa Mungu,
So I stayed there. But that man, he was a man of God.
alikuwa na nguo zilizochakaa.
He had a weird clothes.
Mimi wakati namaliza form 6 nilikuwa na suti nzuri kama tatu mpya.
Even I was a sick believer, I had a good suits, two new ones.
Usiku nimelala, nikasikia sauti inaniambia, mpe nguo, mpe suti moja.
When I was sleeping at night, I heard a voice telling me, give him, give him, give one set for him.
Nikaamka nikasema hii sio sauti ya Mungu.
I woke up and said that this is not for God.
Kama mlio wengi mnavyofanya.
As men, what you do.
Wakristo wengi wakisikia sauti ya kutoa wanadhani ni pepo.
Many Christians, when they hear the voice to offer, they think that they are demons.
Ila wakisikia sauti ya kupokea wanasema ni Mungu.
When they hear the voice of receiving, they think that this is God.
Watu wengi wanataka ile pokea.
Many wants to see and receive.
Lakini niko mahali hapa nikwambie, huwezi ukavuna ambapo hujapanda.
But I am here to tell you, you cannot receive where you have not sowed.
Ukitaka kuvuna lazima upande kwa jina la Yesu.
If you want to receive, you must sow in the name of Jesus.
Bila kupanda huwezi kuvuna.
If you have not sowed, you cannot.
Anayekwambia pokea na kudanganya.
The one telling you receive is lying to you.
Upokee kwa ajili gani?
What are you going to receive?
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
If there is somebody understanding.
Ndio maana mimi kazi yangu ni kuombea watu wapate kazi.
That's why my work is to pray for people to get work.
Kwa sababu bila kazi utapishana na baraka za Mungu.
Because without works, you will go different way in blessing.
Mungu waga hashushi hela kutoka juu zikashuka chini. Pesa waga hazitokei juu zinashuka chini.
Money did not come from heaven to down.
Mungu anapita kwenye njia ile
God passed through your way that you are doing your work and God brings His blessings.
unapokuwa unajishughulisha, Mungu ndipo anapotokea. Kuna watu unakuta amejawa tu na mawazo ya miujiza kwamba atapata pesa za kimiujiza.
There are people thinking that money will come from miracles.
Ni kweli unaweza ukapata, lakini lazima ziwe na sababu.
The money can come from miracles, but they must have a reason.
Baraka yoyote ina sababu.
Any blessing, it has a reason.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mimi unaponiona hapa nipo kazini.
As you see me here, I am at work.
Hii ndio kazi yangu.
This is my work.
Sasa na wewe kwenye kazi yako ndipo tunapoomba baraka zikufuate.
So you at your work, that's where we pray for blessings to follow you.
Kwa hiyo sina kazi, lazima nikuombee kazi.
So if you do not have work, I pray for you to have a work.
Hata kama kazi mtaji ni 3,000 ni kazi.
Even if your work is a capital of 3,000, it's a work.
Mithali anasema katika kila kazi ya mikono kuna faida.
In the book of Proverbs says that in the work of your hands is a profit.
Hakikisha unayo kazi ya kufanya, ndipo utakapoziona baraka za Mungu kwako.
Make sure you have a work you do, so the blessing of God to follow you.
Nikasikia sauti inaniambia mpe nguo.
I heard the voice telling me that give him a clothes.
Nikaamka nikasema hii sio sauti ya Mungu.
I waked up and said that this is not for God.
Nikaikemea kwa jina la Yesu.
I refuse it, and that's why in the name of Jesus.
Kama wewe unavyoweza kusikia msukumo toa kitu na kusema kwa jina la Yesu pepo umetoka wapi?
As you hear something telling you that give offering, and you say that where is this coming from?
Nikalala tena natokewa na maono mpe.
I slept again, and the revelation came to me and telling me that give.
Nikaamka usiku.
I waked up again,
Nikamwamsha.
and I woke him up.
Kamwambia ndugu yangu, Mungu ananiambia nikupe hizi nguo.
I said, man of God, God is telling me to give you this.
Yule jamaa akalia sana.
That man cried a lot.
Akaniombea maombi.
He prayed for me.
Akaniambia Mungu akusaidie mtumishi.
Told him that God help you, man of God.
Baada ya miezi kama miwili, mtu mmoja nimesoma naye
After 2 months, one man, I was at school with him.
kidato cha 4, nimemaliza naye kidato cha 4. Nimesoma naye form 4.
I finished my form 4. I was on my classmate.
Akawa ananipigia simu akasema yeye anafanya kazi migodini, ni mhasibu.
I called me and they told me that he is doing work at mining.
Akaniambia tukutane hapo Mwanjelwa Kabwe, kuna sehemu inaitwa Kabwe.
Told me that we should meet each other at certain place.
Tukakutana mahali pale.
When we met there, he told me that I had no big gift.
Akaniambia sina zawadi kubwa, ila nakuona siku hizi wewe ni mtumishi.
But he told me that I see you as a man of God nowadays.
Akasema twende duka fulani.
Let us go to certain shop.
Kuna duka pale inaitwa kwa Mfikeni.
There is some shop there.
Tukaenda mahali pale.
We went at that shop.
Akasema chagua suti unayotaka.
Asked me to choose any suit that I want.
Chagua viatu unavyovitaka.
Asked me to choose any suit that I want.
Chagua shati unazozitaka.
A shirt that I wanted.
Nikachagua suti kwa mara ya kwanza navaa suti ya 180,000.
And I chose a suit that was a high cost.
Nikachukua zile.
And I took there.
Nikagundua kwamba kumbe Mungu akipanga kukubariki
And I knew that if God planned to bless you,
lazima kuna kitu atapima moyo wako.
there is something he must test your heart.
Utakaposikia msukumo, maana yake Mungu anataka akupe zaidi ya hicho ulicho nacho.
If you hear a force in your heart, it means God wants to give you more than that.
Ngapi mnanielewa?
Mwenzako dhabihu.
Tell your neighbor sacrifice.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, every sacrifice, every sacrifice which is talking in my life, sacrifice on the side of darkness in my life, be out, get out, get out, in the name of Jesus.
Kila dhabihu, kila dhabihu inayonena kwenye maisha yangu, dhabihu za upande wa giza zinazonena maisha yangu zitoke, zitoke, zitoke kwa jina la Yesu. Nisikilize nikwambie, kuna mama hapa
Hear me carefully. There is one woman here.
ambaye nadhani yeye anatokea Salasala. Nataka nikupe wewe unayenisikia.
I want you to give you a warning who are listening.
Ninapozungumza sadaka ina nguvu, ina nguvu kweli.
When I tell you about sacrifice, it has power, it's certain power.
Na ndio maana ukienda kwenye madhabahu za giza bila kujua,
That's why if you go into the altars of darkness without you knowing,
ukajikabidhi ukawa unatoa sadaka,
and you connect yourself and bring offerings,
maana yake unajiungamanisha na ile madhabahu.
it means you are connecting yourself with that altar.
Kinachokuungamanisha na madhabahu
What is connecting you with that altar is that which you are offering to that altar.
ni kile unachokuwa unaendelea kutoa. Maana Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo.
Because the Bible says, where your treasure is, that's where your heart is.
Kwa hiyo sasa huyu mama amesali, sitamsema, amesali muda mrefu
So this woman was at service for long,
kwenye madhabahu fulani miaka 14.
on a certain altar for 14 years.
Kazaa mtoto mpaka amekua.
She gave birth to a child and was old.
Kumbe ile madhabahu sio ya kimungu.
So but that altar was not of God.
Sasa wakati anakuja alikuja na shida moja.
So when she came, she had one problem.
Yeye alizani ni shida moja.
So she knew that it's one problem.
Kumbe ziko shida mbili ndani yake.
But there were two problems in it.
Na Mungu alimleta.
So God brought her here.
Wala yani kuna siku ameamka, Mungu akitaka kumsaidia mtu, kuna siku aliamka hapa juu Chanika.
One day she woke up. She don't know where Chanika is.
Ila akasikia tu kitu kinamuongoza nenda Chanika.
But she heard something forcing her to go to Chanika.
Akaja bila kupiga simu mpaka kanisani.
So she came without calling me up to church.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Naomba hii msirekodi. Bwana sifiwe.
Say amen. Amen.
Kiwango unachoendelea kutoa ndivyo unavyoweka agano, agano, agano.
As far as you are giving, you are giving. That's how your covenant is established and strengthened.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ngapi mmeielewa dhabihu?
How many sacrifice?
Ingie kila dhabihu inayosimama kwenye maisha yako, dhabihu.
So I want to ask to deal with every sacrifice that is in your life.
Kila dhabihu ya kipepo leo inashughulikiwa.
Every sacrifice of darkness,
Shughulika. Naomba wote ambao mnasema tupatanishe kwa Mungu, tuanze upya kwa habari ya uaminifu wa zaka, toka mbele hapa niombe pamoja.
if you
Tufanye haraka. Simama tu, simama hapo. Kapeti inapoishia simama, simama. Wewe ambaye kushangaa mwezi mzima hata kuku haushiki. Mungu atusaidie. Tuseme wote mnakulaga zaka wote. Na wewe Angolilo unakula? Unakula kidogo, nyingine unasoma. Yaani ngoja niwaambie, nyie ndio mnafanya wachungaji wawe wezi.
You are the one causing men of God to be thieves.
Kwa nini wachungaji wanakuwa wezi? Mchungaji hana mshahara.
The man of God has no salary.
Mshahara wake ni zaka, yaani anakula zaka kwa niaba ya Mungu.
Your tithing is his salary.
Sasa kundi lote alitoi zaka, mkija siku nyingine ukakuta mchungaji anasema kuingia ofisini 100,000, utalalamika.
So amount for you to see him.
Na unadhani mchungaji akihubiri hapa hela zinafanya zinashuka chini.
Or you think
Kazi yetu sisi ni kuombea nyinyi, Mungu awafanikishe. Bwana asifiwe. Nirudie tena, mtu wa Mungu, tunapoomba hapa, ninaomba kuanzia leo uwe mwaminifu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kundi hili. Hii ni ishara ya kwamba watu hawa wana Roho Mtakatifu ndani yao, kwa sababu hawajaogopa chochote wala hawajajificha, maana hakuna anayeweza akajificha mbele zako. Ninawaombea baraka Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba Yesu kawahurumie, ninaomba Yesu kawatakase, ninaomba Yesu kuanzia sasa waanze upya, watetee kwa jina lako na nguvu zako. Kuanzia sasa Bwana watarudia tena. Wasio na kazi wape kazi, wanaofanya biashara waongeze. Bwana Yesu afungulie milango na malango. Ninaomba Bwana ukawasaidie wasiwe tena wezi, bali Bwana wawe ni watu wanaozingatia neno lako. Ninawaombea wote kuanzia sasa, Na Yesu amekusamehe, usirudie tena. Nenda ukafanye mapenzi yake kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tuna maombi kwa dakika 9 tu. Dakika 9 tu.
We do have a prayer session for 9 minutes.
Dakika 4 nataka tuende tukasemeshe kila
For 4 minutes we are going to go and talk with
sadaka zinazonena kinyume na mapenzi ya Mungu
every sacrifice and offering which are talking, every offering which was offered against our life.
zilizotolewa kwa ajili ya maisha yetu, tutazisemesha kwa jina la Yesu leo.
We talk with them in the name of Jesus.
Heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Tunainama, tunainua, twainua miguu, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua miguu. Sema kwa jina la Yesu, kila sadaka na dhabihu zinazonena kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye miungu, dhabihu za miungu, nazifuta, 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 nazifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every sacrifice, every sacrifice which is talking in my life, in my life, in my life, the sacrifice of idols, the sacrifice of idols, I erase them, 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 I erase the sacrifices in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kila dhabihu futika, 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 futika.
Every sacrifice, be erased, be erased, be erased, be erased, be erased.
Dhabihu zote, dhabihu zote zinazonena kinyume, kila dhabihu, dhabihu za mashetani nazinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every sacrifice, all sacrifices which are talking, destiny, every sacrifice, sacrifice of devils, I silence you in the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Anza kukataa kwa dakika 2 hizo dhabihu, dhabihu zozote na sadaka ambazo zinanena mabaya kwenye maisha yako.
I refuse every sacrifice, every sacrifice which is talking about against my life, in the name of Jesus.
Nyingine walitoa, nyingine kwa Mungu, kumbe wameingia kwa shetani. Zikatae hizo dhabihu kwa jina la Yesu, zikatae hizo dhabihu kwa jina la Yesu, na kutenga na hizo dhabihu, tenga na hizo dhabihu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema kwenye maisha yako, ikanene mema kwenye hatima yako, ikanene mema kwa jina la Yesu, ikanene mema kwa jina la Yesu, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa jina la Yesu. Jitenge, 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 jitenge.
Separate yourself, separate yourself, separate, separate Jesus. We separate our lives. We separate our lives, our destinies, our health, our works, our prosperity. We separate yourself from the darkness, from the connection of evil, from every sacrifice in our lives. We separate our lives.
Hizo madhabahu, hizo dhabihu, hizo dhabihu, hizo dhabihu, hizo dhabihu, hizo dhabihu zikuachie, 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 zikuachie.
We separate our destinies in the name of Jesus. We separate ourselves. Every sacrifice must leave us, leave us, leave you, leave you. Must leave you, must leave you, leave you, leave you. In the name of Jesus.
Dhabihu zote, dhabihu zote, dhabihu zote, dhabihu zote zinatoka, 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 zinatoka.
Every sacrifice, every sacrifice, they are going away, they are going away, they are going away, they are going away from God.
Toka, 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 toka.
Out, out, out.
Moto, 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 moto.
By fire, fire, by fire, by fire.
Shakara baba baba baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shakara baba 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 baba.
Kwa moto, kwa moto wa Yesu
Roho ya mikosi, roho ya balaa, roho ya kupoteza, toka, toka.
The spirit of curses, the spirit of curses, out, out.
Baba, shakara baba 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 baba, rika mama mama mama,
Kwa moto, kwa moto, moto wa Yesu,
rima katarabas.
moto wa Yesu unapita.
Chukua sadaka yako unayetaka kuendelea kutenda maagano mbele za Bwana.
Take your offering if you want to
Hapa njoo mbele madhabahuni, piga magoti.
take your offering.
Hata hiyo kwa jina la Yesu, sema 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 na sadaka.
You set off your offering. In the name of Jesus Christ.
Rika baba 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 baba.
In the mighty name of Jesus.
Hata wewe unayebaki huko endelea kusema.
The one remaining sitting, continue talking, continue talking.
Hata uliyekuja hapa njoo unasema. Rika baba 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 baba.
In the mighty name of Jesus Christ.
Rika baba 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 baba.
By the fire of the Jesus Christ.
Rika baba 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 baba.
By the fire of the Spirit.
Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba.
By the fire of the Holy Spirit.
Sema sema sema.
Talk with the offering.
Sema sema sema.
Talk with the offering.
Sema sema.
Talk with the offering.
Sema na hiyo dhabihu.
Talk with your sacrifice.
Sema na hiyo dhabihu.
Talk with your sacrifice.
Rika taka taka taraba.
In the mighty name of Jesus.
Rika taka taraba taraba.
In the mighty name of Jesus.
Rika.
The mighty name of Jesus.
Njoo, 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 njoo. Kwa jina la Yesu sema sema. Rika takaraba. Rika takaraba. Sema kwa jina la Yesu. Sema sema. Sema na Bwana.
Talk with your sacrifice.
Sema na Bwana.
Talk with God.
Sema na Bwana. Pia kupitia hiyo dhabihu.
Tell it that through this sacrifice.
Iambie kupitia hiyo dhabihu.
Say that through this sacrifice.
Iambie kupitia hiyo dhabihu.
Through this sacrifice.
Iambie kupitia hiyo dhabihu.
Through this sacrifice.
Iambie kupitia hiyo dhabihu.
Through this sacrifice.
Iambie kupitia hiyo dhabihu. Dhabihu.
Through this sacrifice.
Iambie.
Say with it.
Iambie. Iambie.
Say with it.
Sema na hiyo shida.
Say with your problem.
Sema na hiyo shida.
Talk with your problem.
Sema na isemeshe.
Talk with it.
Isemeshe.
Talk with it.
Isemeshe.
Talk with it.
Omba. Omba uliotoka hapa mbele. Omba.
Pray, pray, pray. In the name of Jesus.
Ora baba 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 baba.
In the mighty name of Jesus.
Ora baba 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 baba.
The words you are talking about realities.
Ora baba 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 baba.
Maneno unazungumza ni mamlaka.
Ora baba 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 baba.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina la Yesu.
Ora. Yekerebebebosa.
Kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Yenderebebebo.
Kwa mamlaka ya Yesu. Kwa mamlaka ya Yesu.
Yenderebebebo. Yesu tunakuita. Yesu tunakuita. Sema, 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 sema.
Talk, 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 talk.
Sema na Bwana. Sema na Bwana. Sema na Bwana.
Talk with your God.
Sema na Bwana.
Talk with God.
Sema na Bwana.
Talk with, talk with God.
Sema na Bwana. Sema na Bwana.
Talk with the Lord.
Sema na Yesu.
Talk with Jesus.
Sema naye.
Talk with Him.
Sema naye.
Talk with Him.
Sema na dhabihu yako.
Talk with your sacrifice.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hata uliyebaki huko sema.
Oh, you are remaining there.
Hata uliyekaa huko sema.
Talk. The one sitting there, talk.
Kwa jina la Yesu.
Talk with the name of Jesus.
Yesu akuponye.
Jesus heal you.
Yesu akuponye. Sema, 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 sema.
Talk, talk, talk.
Sema kwa jina la Yesu.
Talk with the offering. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Leo utawaombea hapa. Kuja na simama hapo na kuwekea mikono. Katikati. Simama tu. Mighty name of Jesus.
Mungu kwa dakika 2.
Thank God for 2 minutes.
Baba, asante kwa jina lako na uwezo wako.
Thank you, Lord Jesus.
Ninakushukuru Mfalme wa amani kwa ajili ya baraka na neema zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea ushindi na ulinzi. Inua mikono yako juu. Baba, naombea baraka za Jumapili, watembee nazo. Jumanne ikawe baraka, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili nyingine. Yesu, wiki ikawe ya baraka. Kila anayetoka kwenda kutafuta Bwana ukambariki, ukamwinue katika jina la Yesu. Yesu akulinde utokapo mahali hapa. Nguvu za Mungu Baba ziwe pamoja nao. Yesu akuepushe na kila nguvu zote za shetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea baraka na ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Yesu, wewe ni nani hata upinge hayo? Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Tulikuwa wavuvi zaidi yako, tulikuwa ni wezi zaidi yako. Ukienda polisi watakwambia tulikuwa wagomvi zaidi yako. Ametubadilisha Yesu,